Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ulimwengu pamoja na wanamemba wa gundi la Burundi tawi Umoja Tiba la Burundi. Na mahala pengine acha nitasambaza kwa magrupe zetu zingine, hata wavaa vitenge, wakina mama wavaa mabaibui na wavaa majoho jora, pamoja na majipo. Hata kwa magundi yetu nyingine, magundi kubwa kama vile gundi la tiba miti dua pamoja na mimea. Nani asiyefahamu mada ya leo ni darasa hili la mkaa. Darasa hili la mkaa nimesha kuliongea siku nyingi sana, hasa hasa leo naliongelea kunako muji wa Bujumbura, hapa kunako kitongoji cha Buterere. Ndugu zangu, mama zangu, pamoja na wanamemba wote, viongozi pia, na waleteni darasa hili ili mchunguze mkaa. Watu wengi wanafahamu mkaa ni kwa sababu ya kupigia, kwa kugomea, kugoma mavazi, kuchemsha na chakula mbalimbali. Na mkaa wenyewe kwanza unatokana na asilia ya miti. Nilipendelea siku ile kuongea mkaa kwa kirefu, ila muda kuniruhusu, ili nitapendelea kuonesha kama watu wengi wanazoea kugongea mkaa kunako jiko hili letu la kupigia. Na mkaa huyo mnaona, lazima kwa wale ambayo wanafanya nao kazi, nitaongea mengi mengi sana kuhusu habari ya mkaa. Acha nikuja hapa chini kidogo, naongea hivi.